Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kipenzi chake mtume wetu mtukufu wa daraja NABII MUHAMMAD. Nishukuru sana kwa fursa hii adhimu ya wilaya hii ya Mpwapwa kuadhimisha mazazi ya NABII MUHAMMAD kiwilaya. Haijaliwi imeandaliwa na BAKWATA, imeandaliwa na Istiqama, imeandaliwa na Waatasimu, lakini niwapepeni pongezi sana Waislamu wote wa wilaya ya Mpwapwa kwa umoja wenu na ushirikiano wenu kuweza kufanikisha jambo hili kubwa, lakini kwa kushirikiana na viongozi wetu wa serikali na wao kushiriki hapa, ikiwa sisi ni sehemu ya serikali. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema serikali haina dini, lakini inaheshimu dini na mila zote zilizopo kwa wananchi wake. Na ndio maana leo tunamuona mwakilishi wa mkuu wa wilaya DMO yupo hapa na maafisa wetu wa askari magereza, lakini pia JKT pia wapo hapa, kwa sababu sote ndio tunavaa nembo ya jina la serikali. Mimi niseme ndugu zanguni, NABII MUHAMMAD yeye anatuunganisha. NABII MUHAMMAD sallallahu alaihi wasallama ametukutanisha na yeye ndiye anayetuunganisha. Mtume Muhammad katika uhai wake amefanya ushirikiano na watu tofauti tofauti, wakiwepo Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu, na hata wale ambao wanaochukia Uislamu kama Mayahudi wa halu majara. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sera yake na falsafa yake kubwa ilikuwa kuzalisha amani duniani na kuhakikisha amani inadumu, na ameleta mapinduzi ya amani na ushirikiano pamoja na mshikamano watu wa dini zote. Hiyo ni moja katika majukumu aliyotumilizwa kwetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi, kama tunamwenzi Mtume, basi tumwenzi kwa kudumisha amani, utulivu. Kama tunamwenzi Mtume, tumwenzi kwa kupendana, tumwenzi kwa kushirikiana, tumwenzi kwa kushikamana. Na kama tunamwenzi Mtume, basi tuhakikishe yale yote aliyoyakemea na aliyoyakataza, basi tukatazike na tukome kwayo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale yote aliyokuja nayo NABII MUHAMMAD aliyokuleteeni katika mambo mema mazuri, tabia njema, chukueni na mfanyie kazi. Ushirikiano, upendo, kuvumiliana watu wa dini zote, kwa sababu kila mmoja na itikadi zake, pasi na kutukanana wala kutukaniana dini. Haya yote ameyaleta NABII MUHAMMAD sallallahu alaihi wasallam, na kukemea tabia mbaya ambazo jamii haitakiwi kuzifanya, tabia ambazo zimechupa na zimekiuka mipaka, tabia za mifarakano, tabia za chuki, tabia za uvunjifu wa amani, tabia za kusengenyana, tabia za wizi, tabia za uhalifu, na hata tabia za kubaka na tabia zingine mbaya hata za kulawiti.
Na tabia za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Haya yote Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekuja kuyakemea na kuyapinga vikali. Ni jukumu letu mashehe, viongozi wa dini tuliopo mahala hapa wa wilaya hii ya Mpwapwa, tuhakikishe tunasimamia haya aliyotuletea huyu ambaye leo tunamwenzi, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa ndugu zetu Waislamu na hata msiokuwa Waislamu, Nabii Muhammad yote haya amekuja nayo kwa sababu ni message au risala aliyotumwa kwayo, na yeye mwenyewe akasema, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa mimi na Mwenyezi Mungu si kwa lengo lingine, ni lengo la kuja kutimiza tabia njema. Tabia njema ni kama vile kuheshimiana, kupendana, ambako Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ukisoma suratu Ali Imran aya ya 103 kuna message ambayo ni muhimu yatakiwa tuifanyie kazi. Message inayosema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, dini ya Mwenyezi Mungu nyote, na wala msifarikiane. Haya ni makatazo ya Mungu. Kwa hiyo kama wewe kweli ni Muislamu unayekijua kitabu cha Mungu na unayesoma maandiko ya Mungu, basi jua hiyo message inapatikana katika Qur'ani, sio jarida wala gazeti lolote, wala si mafundisho ya labda mtu fulani. Ni Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuhusia tushikamane, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba dini ya Mwenyezi Mungu nyote na wala msifarikiane. Lakini pamoja na hivyo, Mwenyezi Mungu katika aya hiyo anaiendeleza na kuiungia kipande cha aya cha kutukumbusha tukio ambalo au matukio ambayo watu walikuwa wakiishi nayo kabla ya kutumwa Nabii Muhammad. Akasema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum aadaa, hebu kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Neema hiyo si nyingine, ni neema ya kutumwa kuletwa Mtume Muhammad, bi'thatu rasuli minna wassalatu alayhi sunna. Kutumwa mtume kwetu sisi ni neema, na kumswalia Nabii Muhammad ni sunna, kama hivi tunavyofanya. Naona hali kabisa ya Mpwapwa chini ya Sheikh Ali Hamisi Liembe inarudi na inarejea na inaturidhisha pakubwa sana. Hawa ni kuwaombea Mungu sana, kuwaombea Mungu viongozi wetu walioondoka, waliotangulia mbele ya haki, akiwepo shekhe wetu mpiganaji, mwanaharakati mkubwa Sheikh Sabah Muhammad Seif. Mwenyezi Mungu amrahamu huko aliko na ampe makazi mema, na yeye kwa kazi kubwa aliyoifanya katika wilaya hii na hata hatima yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua. Na sisi leo tufanye kama walivyofanya wenzetu, wazee wetu kina mzee Yasini, lakini mzee Imamu almaarufu hapa wilaya Mpwapwa, hata wakati tunafanya na tunasimamia uchaguzi, Imamu Kalambo, namkumbuka mzee yule, kila shekhe aliyogombea au kiongozi yoyote aliyetaka kuingia baraza, kulikuwa kukuulizwa nafasi ya imamu wako ni nani. Imamu Kalambo takriban wote walijaza kwamba yeye ndio imamu, na yule mzee leo amekwenda akhera. Hawa wote tuwarehemu. Mwenyekiti wetu aliyekuwa halmashauri, mzee wetu ambaye alilipokea Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kabla ya kuwa BAKWATA ilikuwa the East Africa Muslim Welfare Society, mzee Salum. Hawa ni watu wa kurehemewa sana, bila ya wao leo baraza lisingefika hapa. Lakini kina Maalim Bakari wote tuwarehemu sana. Na baada ya kuzungumza hapa maneno yangu, nitaomba kuwaombea Mungu hawa ambao wao wametukabidhi vijiti hivi vya kuhakikisha tunaliendeleza Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA, tunaendeleza Uislamu ambao wao wameuendeleza mpaka Allah alipotaka kuwachukua.
Naomba tuwafanyie ikhlasi tatu, na baada ya hapo tuwaombee Mwenyezi Mungu insha Allah waendelee kufaidi kheri na baraka ambazo wao wamezifanya hapa duniani na matunda yake wameyakuta huko akhera, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ad-dunya mazra'atun lil akhirah, dunia ndiye shamba ambalo watu wanalima na baadaye mavuno wanalima huko akhera. Watakapokwenda watachuma kile au watakivuna kile walichokipanda katika dunia hii. Kwa Mheshimiwa DMO, wakilishi wa mkuu wetu wa wilaya, kabla sijakukaribisha, niombe wazee watatu watutilie fatha, akiwepo mjumbe wetu baraza la mashehe wilaya hii ya Mpwapwa Sheikh Umar atatutilia fatha, na Sheikh Kibadeni naye atatutilia fatha, na mwingine shekhe watakaoona nafaa atakiwa watano saba, Sheikh Azizi Msonde atatutilia fatha. Basi baada ya hapo tusome ikhlasi tatu kwa ajili ya kuwarehemu ndugu zetu ambao pengine wao siku ya leo wangejumuika na sisi, lakini kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatunao. Basi niombe kwa kusema bisirri al-Fatiha.